Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo Leonel Ateba katika uwanja wao wa nyumbani KMC walifanikiwa kuondoka na mabao mawili. MZEE Mtitu huwa hapendi neno kufanikiwa, lakini wacha tulitumie tu. Vivyo hivyo pia Young Africans tarehe 19 wao pia wameondoka na bao zao tatu, yani hat trick. Mpira ni wa Mpumelelo Dube, mwana wa mfalme. Hali ipoje hapa stesheni? Mvua zinashuka. Eneo hili tumelichagua kuzungumza yale ambayo tumeyatazama juzi, jana na yale ambayo yanatarajia kuyaona huko Kaitaba, Kagera, Bukoba. MZEE Mtitu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Heri.
Alhamdulillah.
Jumaa karimu.
Karimu na wewe.
E bana, tumeitazama wote Simba Sports ikicheza dhidi ya Ken Gold. Tumeitazama wote Simba ikicheza na CS Sfaxien. Namna ambavyo umekiona kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, mwalimu Fadlu Davids bado anaamini kila mchezaji ana uwezo wa kumpa kile anachokihitaji. Ndiyo siri ya ushindi ambayo tunaiona hivi sasa kwa wekundu wa Msimbazi Simba.
Kwanza namshukuru Allah kwa kuniachia pumzi siku ya leo ya Ijumaa.
Naam.
Katika hilo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ziada hii aliyonipa leo. Lakini pia tumeshindwa kufanya mahojiano chini huko, tuko kwenye basi la huyu bwana daladala hii ya makumbusho. Bwana nani bwana? Unaitwa nani bwana? Enoki Peter. Ni daladala maarufu kule Makumbusho. Mnapoliona hili linatoka station kwenda Makumbusho, basi ni daladala la wanafamilia vile vile wa vyombo hivi pamoja na sport kama kawaida. Kwa hiyo katika hilo tunamshukuru huyu bwana kuwa naye pamoja katika kupeleka mahojiano yetu kwenye mambo ya sports. Umezungumza kwamba tumecheza sisi siku ya
Pili mkacheza siku ya Mmecheza Jumatano pia.
Jumapili tumecheza na Faction. Ukupata bahati ya kunihoje, na tukaja kucheza na kwenye ligi sasa ya Tanzania tumekuja kucheza na Ken Gold.
Naam. Naam. Ken Gold.
Na zote tumepata ushindi wa 2-2.
Aswa?
Mimi nadhani mwenendo wetu si mbaya, na kwa mwalimu Fadlu anaendelea vizuri, na pale tunaposema kwamba tunapotaka kuanza safari yetu tunaagana na nyonga. Kwenye shirikisho nilikwambia kwamba tunaagana na nyonga, na nyonga yetu bado iko sawa sawa, na tukirudi kwenye ligi huku naye vile vile bado tunaendelea na nyonga yetu iko sawa sawa, kwa sababu sisi ndio viongozi mpaka sasa. Kutokana na mechi zilivyomtatiza mwalimu Fadlu, lazima awe katika hali ya plani sana namna ya kuwatumia wachezaji wake. Kwa mfano mechi yetu na Faction aliwatumia baadhi ya wachezaji ambao yeye ameona watafaa kwa mechi ile na tukapata mafanikio. Na kuja kwenye mechi yetu ya ligi akaondoa watano ambao walitumika kwenye Faction akaingiza kwenye ligi na tukaondoka na goli 2. Na bahati sio mbaya, katika mechi zetu zote mbili mfungaji anakuwa mmoja mmoja. Kule kwenye Faction mfungaji Kibu Dennis mkandaji, na huku mfungaji Ateba Mbuda.
Kibu Dennis. Leonel Ateba. Ebana.
Kwa hiyo
Hizo ni mbinu ambazo zinafanya mfungaji awe mmoja au inatokea kwenye mchezo.
mwalimu mwenyewe ndio mipango yake. Katika mipango yake mwalimu na vile ambavyo yeye anaona huyu anafaa leo, basi na yule mtu naye katika kujitahidi kwake basi linatokea hilo.
Eneo la katikati MZEE Mtitu amecheza na viungo karibuni wote.
Yes.
Tunamzungumzia Mzamiru Yasini, Fabrice Ngoma, Okejepha, Debora Fernandez Mavambo.
Yes. Usimsahau Kagoma.
Kagoma pia, mchungaji alikuwepo kwenye eneo lake.
Yes.
Nini hasa ambacho mwalimu anakikusudia?
Na kapteni unamsahau.
Lakini kapteni tutamtaja.
Kapteni, sio kapteni wa Simba. Kapteni unamjua, kapteni nani anaitwa? Nani?
Duchu.
Kapteni Lucho bwana.
Lucho, Awesu.
Yes.
Sasa achana na idara ya juu ya viungo, achana na idara ya juu ya viungo.
Wote viungo. Mechi ya Faction ya kucheza idara ya juu. Mechi ya Faction kacheza idara ya kati.
Idara ya kati ndio. Sawa, tunarudi kwenye idara kwa sababu hii idara yeye alicheza kiungo wa juu. Sawa, tunarudi hapa eneo la katikati. Kwa Fabrice Luamba Ngoma, MZEE Mtitu, nini ambacho kimeongezeka cha ziada? Namna ambavyo anawajibika uwanjani, mapokeo yake ya pasi na kuzifikisha eneo sahihi, kwamba analiona dirisha limenukia ama kuna vitu vilikosekana na sasa ndio tunaviona kwa upande wake.
Unajua Kila zama na wakati wake. Inawezekana zama za Benchika Ngoma hakuwa anapata mafunzo yaliyostahili ili kuonyesha uwezo wake, na alikuwa anampa vipindi vidogo vidogo vya kumpa nafasi ya kucheza. Lakini sasa hivi Ngoma anapewa nafasi ya kwanza kucheza kwenye mechi, na yeye hataki kunani hii, anaonyesha uwezo wake. Umenielewa bwana? Kwa hiyo Ngoma si mchezaji mbaya, na hili la dirisha Ngoma tayari nadhani aliwahi kuomba kwamba yeye anaomba aondoke kidogo akatazame maisha mahala pengine. Sasa Ngoma kwanza experience katika wachezaji wote tulionao pale, Ngoma experience mkubwa sana. Wote wale waliopo pale hawezi kumpita Ngoma kwa experience. Si Shabalala wala si Kapombe wala Manula wala nani mwingine Kibu, sijui Mzamiru. Ngoma ni senior,
Amecheza timu nyingi na mataifa tofauti pia.
mataifa tofauti, katika nchi tofauti. Kwa hiyo experience yake si ya kitoto.
Ni kubwa.
Anajua mchezo huu leo unaingia vipi, mchezo huu leo unaingia vipi, kwenye ligi nacheza vipi. Hilo Ngoma analo. Kwa hiyo hilo nampa kongole Ngoma kwa yale anayoyafanya katika muda huu.
Kuna kitu nimekiona uwanjani.
Naam.
Mwalimu anatuaminisha nini hasa kwa Chamou Karaboue? Kuna muda ilibidi aame upande ili Zimbwe aingie kwenye nafasi yake. Nini ambacho unakibaini?
Yule defender yule pale mwanzo tulipoanza naye, kwa mimi jicho langu la nyama, alikuwa ameanza na uzito mkubwa sana katika mechi hizi.
Okay.
Ndio maana alikuwa anaonekana kwamba yule si defender sawa sawa. Lakini kadiri ya muda alivyokuwa unakwenda na anapata mazoezi ya kutosha, wewe ukimwangalia hata ile nuru yake ya mwili unaiona iko katika mchezo sasa. Sio nuru ile ya kubweteka kupata misosi tu ya kushiba. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi defender yule haeleweki. Na wasipoangalia wanaweza kuona labda pengine kaja kuroga. Ndio zetu hizi, mtu anapopewa nafasi zaidi basi yule mwingine asipopewa nafasi, alikuwa anapewa nafasi mwanzo, wataambiwa huyu tayari huyu kenda kwa bibi.
Mapema hii mzee Mtitu, kwa nini tuweke akili huko, si kwenye uwezo wa mchezaji kama vinavyoonekana uwanjani?
Yapo hayo. Yaani sisi ujue Waswahili, hisi Afrika ni Waswahili.
Aswa?
Kama Adebayo ametoka Ulaya akaja kuhisi huku nyumbani kwake kuna ndugu zake wanamfanyia vitendo vya kishirikina, itakuwa mchezaji huyu wa huku? Wewe jiulize kichwani. Adebayo alikuwa anacheza klabu kubwa duniani.
Na tunazungumza kila siku, tuna tamaduni zetu na asili zetu.
Sasa hivyo vitu lazima mvikubali. Serikali haiwezi kukubali hivyo vitu. Vyama vya soka vya dunia, vya nchi, vya mahala popote haviwezi kukubali. Lakini wale watu wana tamaduni zao. Sasa tamaduni ni nini? Ndio hivyo vitu.
Ndio mambo ya kiasili yenyewe.
Umenielewa? Kwa hiyo mimi nasema Ngoma nani Charabu?
Chamou Karaboue.
Chamou Karaboue ni defender mzuri. Na ndio maana baada ya kutizama sisi jicho wakati yule anaondoka Enonga, tukasema yule anafaa, akasogezwa pale. Kwa hiyo anaendelea vizuri naye Chamou Karaboue.
Mimi naomba tumwangazie Kijili. Mwalimu ameamua kumwamini na akasema Shomari Kapombe, pumzika kaka, ingia kazini, fanya kazi yako. Nini ambacho umekiona kwa upande wake na nini kinatakiwa kiongezeke kwa mchezaji Kijili?
Ajiongeze uaminifu. Yaani kujiamini, kwa sababu hata yeye mwenyewe hakuwa sawa baada ya kujifunga mechi na Young Africa. Ndio pale alitaka kutoka kwenye mchezo. Lakini toka baada ya kukaa hapo kwa muda na wakampa kwenye psychology wakazungumza naye vizuri, naona
Ameanza kurejea.
kwa juzi ametulia na ajiamini sasa yeye mwenyewe. Sio anakuwa na mapepe. Shida ya wachezaji wengi yanayowasumbua ni mapepe. Sio, umenielewa? Wakianza mapepe kwenye kucheza kuwa na haraka. Mahali sipa kupiga cross hata kupiga cross. Mahali sipa kufanya covering anafanya covering. Pale anakuja kujikuta anapotea. Lazima atulie katika kila mchezo. Lazima atulie katika kila nafasi anayoipata. Atulie. Hiyo atakwenda vizuri.
Bana, yapo mengi ambayo natamani kuuliza,